Wa West TV.
Kocha Abdelhak Benchikha akikamilisha usajili wake wa wachezaji watatu wa kimataifa, lakini wachezaji wengine wawili kutoka hapa hapa nchini kwetu Tanzania na kufikia idadi ya wachezaji watano ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo. Wachezaji ambao wamesajiliwa na Abdelhak Benchikha mpaka dirisha dogo kumalizika, tunamuona Babacar Sall ambaye yeye ni Msenegal, lakini pia tunamuona Jobe pamoja na huyu jamaa anamuita Frank Kobla. Hawa Jobe na Frank wote ni washambuliaji ambao wanakwenda kuchukua nafasi ya Jenerali Moses Phiri pamoja na Jean Baleke, huku Baleke akirejea katika timu yake ya TP Mazembe ambapo alikuwa anacheza katika klabu ya Simba kwa mkopo, lakini Phiri anakwenda huko katika klabu ya Power Dynamo kwa mkopo mara tu baada ya kutokuwa anafurahishwa sana na mazingira ya klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo viongozi wameona wasimpe mzigo wa kuendelea kutumikia klabu ambayo anaonekana kwa sasa mapenzi yake yamepungua. Kwa hiyo wameamua wamwache aende akaendelea kutafuta maisha mengine mapya huko. Lakini wachezaji wengine ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba wa Tanzania tunamuona Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar, lakini pia yupo Kalabaka. Kalabaka naye amesajiliwa kutoka huko JKU Zanzibar. Lakini wachezaji wengine ambao wamepewa mkono wa kwaheri ukiachana na Phiri pamoja na Baleke, yupo Mohamed Musa, yupo Shaban Idi Chilunda, Jimson Mwanuke pamoja na Nasoro Kapama, wote wamepewa mkono wa kwaheri ya kuonana ndani ya kikosi cha Simba. Tuandikie maoni yako hapo chini, unafikiria nini juu ya hili ambalo linaendelea na kikosi cha Simba? Usajili huu je, utawalipa au hautawalipa Simba?